Uko na Biblia yako, fungua nami kitabu cha Matthew chapter number 18. Penda mtu atakuwa ananisomea kwa Kiswahili. Mathayo 18 tunasoma mstari wa 7. Chukua microphone unisomee hapo kwa Kiswahili. Kiingereza inasema, "Woe unto the world because of offenses, for it must need to be that offense comes, but woe to that man by whom the offense cometh."
Ole ni kwa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha.
Mark chapter number 11, we're reading verse 25. Mark chapter number 11, nasoma verse 25. The Bible says in English, "And when you stand praying, forgive, if you have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses."
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu.
Heavenly Father, I bless you and I give you praise. I invite your presence in this service today. I invite your grace. I invite your power. I invite your glory. Lord, may you reign in our teachings of your word, in the preaching of the same. Thank you, King of Glory, for them that are here to hear your word. I pray, Jehovah God, the Lord, you will use the lips of clay that will speak this word. Anoint it with power. Bless it, O Jehovah. In Jesus' name we pray. Unaweza keti katika uwepo wa Bwana. Nasalimia aliye karibu naye, mwambie kaa katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo ama mchana ya leo ni asubuhi bado, nafurahi kusimama mbele yenu tena ili niweze kuwaletea ujumbe ambao nimeupa kichwa nguvu ya msamaha. Nguvu ya msamaha. Ambia jirani yako nguvu ya msamaha. Nataka kuzungumzia kuhusu msamaha. Tunaishi katika ulimwengu ambao kukosewa kupo. Tumesoma katika Mathayo 18:7 imesema kukosewa kupo, ilimradi wewe uko katika ulimwengu huu utakosewa. Lakini ikasema ole wako wewe unayesababisha watu wakosane ama watu wakosane. Bwana asifiwe sana. Na ikasema katika Marko 11:25 ikasema kabla usimame kusali, samehe. Samehe mtu, samehe mtu ili Baba yako wa mbinguni pia naye akusamehe. Ukisoma mstari wa 26 kwa wale ambao wanasoma King James, kwa sababu NIV haina mstari wa 26. Ukisoma 26 kwa King James inasema usipomsamehe mtu yule, pia wewe Baba wa mbinguni hatakusamehe. Bwana asifiwe sana. Nataka kuzungumzia nguvu za msamaha. Nguvu za msamaha. Na kuna mambo mawili ambayo ningependa kuanza nayo tunapoendelea na ujumbe huu. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, nitakuwa nachanganya Kiingereza na Kiswahili, usijali, usijali. Jambo la kwanza, as long as you are in this world, offenses must come. Imradi wewe uko katika ulimwengu huu, kukosewa kupo. Utakosewa na mtu, utakosewa na jirani, utakosewa na mshirika, utakosewa na ndugu zako, utakosewa hata na wazazi. Wazazi utakosewa na mwana. Kukosewa kupo, ili mradi bado wewe unaishi katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Mtu peke yake ambaye hawezi kukwazika, hawezi kukosewa ama hawezi kukwazika ni yule mtu ako mochari ama chumba cha kuhifadhi maiti. Huyo mtu aliyelala kwa hiyo fridge, huyo mtu hawezi kukwazika. Bwana asifiwe sana. Yule mtu aliye kaburini peke yake ndiye hawezi kukwazika. Lakini wewe kama uko hai unatembea katika ulimwengu huu, kukosewa kupo, utakosewa na mtu, upende usipende. Ambie jirani, utakosewa na mtu upende usipende. Kuna mtu akasema kuishi kwa wanadamu lazima apumue maneno. Maneno yatapumuliwa. Watapumua kwako mazuri, watapumua kwako mabaya, utakwazika moyoni, lakini ujue kwamba kukosewa kupo. Ole wako wewe unayesababisha. Ole wako wewe unayebeba makosa hayo, kukosewa huko kutembea nayo. Bwana asifiwe sana. So tunapoendelea, jambo la pili ambalo nataka kusema ni kwamba offenses is a satanic trap.
For destruction and damnation. Offenses is a satanic trap for destruction and damnation. Kwamba kukosewa ama kukosewa ni ile hali ya shetani kukunasa wewe, ama ni mnaso wa shetani kwa uharibifu na kukwamisha huwezi endelea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tunang'ang'ana katika maisha si kwa sababu tulizaliwa tung'ang'ane hivyo, lakini kwa sababu kuna mambo tumebeba, tunabeba watu mioyoni mwetu, hatujaachilia watu. Ndio Mungu akasema unapoomba kama umekosewa, basi hawezi sikia sala zako. Sala zako zinakuwa kama kelele kwake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tunaomba, tunasali, tunang'ang'ana, lakini Mungu anasema ile siku utaachilia fulani kwa moyo wako, ile siku utasamehe mtu fulani, basi hapo ndipo ninaposikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So offenses is compulsory. Kukosewa ni lazima, utakuja ni lazima, lakini shetani hutumia hiyo ili aweze kunasa na aweze kukuharibu. Familia nyingi zimeharibika kwa sababu ya kosa la mtu mmoja kwa hiyo familia. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya kukosana na kutokuwa na msamaha. Kanisa nyingi zimebomoka kwa sababu washirika hawana msamaha. Bwana asifiwe sana. Ulikosewa kwa sababu wewe ulikosana na fulani na mimi ni rafiki ya huyo fulani. Sasa wewe unakuwa pia wewe ni adui wangu kwa sababu yule ambaye ulikosana naye mimi ni rafiki yake. So unakwazika moyoni. Hapo ndipo unazuia baraka. Unapata mtu ametoka kanisa ati kwa sababu ya fulani alimkosea na rafiki yake ni rafiki ya huyo fulani ambaye alimkosea. So hawasalimiani. Tumefanya baraka hazikuji kwetu kwa sababu mambo kama haya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So ningependa kukuonyesha kwa haraka mambo saba ambayo yana athari wakati mmekosana na hakuna msamaha. 7 consequences of offense. Mambo saba ambayo itakusaidia wewe na mimi wakati kuna makosa yametokea, wakati tumekosana mahali, tulete msamaha haraka. Tusipofanya hivyo, kuna athari ambayo itatokezea. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, iniquity remain unforgiven where there is unforgiveness. Iniquity remain unforgiven where there is unforgiveness. Kwamba uovu unabakia haujasamehewa mahali hakuna msamaha, hata kwa Mungu. Mungu anasema katika Isaiah 59 mstari wa kwanza na wa pili kwamba sikio lake si nzito lisisikie sauti yetu ama yetu, maombi yetu, wala mkono wake si mfupi sana hausikubariki, bali dhambi zetu na uovu wetu ndio unatutenga na Mungu. Bwana asifiwe sana. Makosa ni kwamba hatusamehe. So mahali popote kuna uovu, ukiangalia vizuri hapa hakuna msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ambalo halina msamaha, kanisa hiyo haiwezi endelea popote, kwa sababu kuna mlumbano, kuna mvutano. Huyu anavuruta kwake, huyu anavuruta kwake, watu walikosana, hawasalimiani. Uliingia hivi, ukiona amekaa mahali, wewe unakaa unahama, unaenda kukaa mahali kwingine. Bwana asifiwe sana. Ukiona anakuja kusalimiana watu wakati unasema neema, wewe unajifanya hujamuona ama unajifanya unachukua simu ni kama unataka kupigiwa simu. Bwana asifiwe sana. Watu wako wa aina hiyo. Na katika hiyo hali hata jamii ambazo zinang'ang'ana na maisha, uovu umejaa kwa jamii. Ukiangalia jamii hizo sana, hakuna msamaha. Bwana asifiwe sana. Watu, kila mtu anavuruta kwake, kila mtu anavuruta kwake, na Mungu anasimama. Shetani anaingia kati, anatawanyisha. So mahali popote hakuna msamaha, Mungu basi hayuko mahali pale. Ninasema unaposimama kabla kusali, samehe. Kabla kusali. Watu wengi tunapiga magoti, tunalilia Mungu, nisaidie sijui nini, ile hali kuna mtu umembeba kwa moyo, kwa sababu ulimuomba shilingi 5 akakwambia sina, alikuwa na 100 na hiyo 100 alikuwa analipia kitu, ukaona alikuwa na pesa akakunyima. So huyo mtu ukakosa. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine unaona hapo mama wanashughulika jikoni, wanaleta chakula. Siku hiyo chakula ilikuwa kidogo, haukupewa, haikukufikia. Ukakasirika na mpishi, ukakasirika na mama Esther, ukasema okay, na mama Matron, kwa sababu hao ndio wako hicho kitengo. Mkakasirika na hao wataka hata kuwasalimia. Chakula tu, ananinyima chakula na si yake. Alafu mnakaa kwa kanisa moja, basi sasa huwezi msamehe. Huwezi msamehe, umembeba kwa sababu ya sahani ya mchele. Bwana asifiwe sana.
Uovu unabakia mahali hakuna msamaha. Utabaki pale pale. Utabaki pale pale, hamtaendelea, hamtaendelea. Mahali kuna dhambi hakuna Mungu pale. Mungu hayuko. Sababu yeye anasema hawezi ishi mahali kuna dhambi, hawezi ishi mahali kuna hiyo kukosana, hata sikia maombi yake. Jambo la pili ambalo unafaa ujue kwa msamaha kwamba inahitajika, pasipokuwa na msamaha, hizi ndio athari ambazo zinatokezea kwamba access to God in prayer is hindered by unforgiveness. Access to God in prayer is hindered by forgiveness. Maombi yako yatazuilika tu na kwa kutokuwa na msamaha. Utang'ang'ana kwa magoti mpaka magoti ichubuke, lakini Mungu hawezi sikia. Anasema kabla usimame, kabla upige magoti kusali, samehe ili mimi pia nikusamehe dhambi zako. Yesu akakuta wale watu jamaa wamebeba mawe wanataka kupiga huyo mwanamke, wameanza kurushia mawe. Akasimama akasema, kama kweli wewe hujakosa, kama kweli wewe ni mtakatifu, hauna kosa wala doa la dhambi, kuwa wa kwanza kurusha mawe. Na akainama chini. Alipoinuka akauliza yule mwanamke, wapi washtaki wako? Wako wapi? Kila mtu ameenda. So wewe ambaye unaona huyo ndiye amekosea, wewe ndio uko na makosa hata mengi kuliko yule. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So msamaha ni muhimu. Wakati utakosa kusamehe, utang'ang'ana katika maombi, utaomba, lakini Mungu hatasikia maombi yako kwa sababu hauna msamaha ndani yako. Hauna msamaha ndani yako. Yeye anasema ni Mungu mwaminifu. Kutoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza, tutasoma 1 ni mstari wa 5 wa 9. Inasema kwamba Mungu yeye ni mwaminifu kwa wale ambao wanaweza tubu dhambi zao, yeye ni mwaminifu kusamehe. Kama yeye anaweza samehe. Yesu Kristo msalabani, alipotunikwa msalabani, akasema Mungu Baba, wasamehe maana hawajui wafanyalo. Bwana asifiwe sana. Wasamehe maana hawajui wafanyalo. Lakini wewe na mimi tuko hapa tumebeba mtu kwa sababu alikwambia jambo, jambo hilo likakukwaza moyoni, umebebana na hilo jambo, ila hali unakuja hapa kwa madhabahu, unainua mikono, Mungu nisaidie, anakuambia hiyo ni kelele. Rudi nyuma, samehe huyo mtu. Nasema kabla hujatoa sadaka yako, wekelea pale, rudi, samehe, ndio kuja utoe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka baraka lakini wewe hutaki kusamehe ili mwenye baraka aachilie baraka. Unasema maombi yetu yanazuiliwa kwa sababu ya kutokuwa na msamaha. Tunazuiliwa, maombi yanazuiliwa kwa sababu ya kutokuwa na msamaha. Unaomba lakini unaanza kujiuliza, kwa nini Mungu asikii maombi yangu? Mbona fulani tu aliomba na akapata? Mimi nimeomba miaka hii yote sipati kwa sababu gani? Jiulize, ni watu wangapi umewabeba moyoni mwako? Ni watu wangapi wewe umewabeba moyoni, unatembea nao, walikukwaza, walikukosea? Bwana asifiwe sana. Mimi huwa naambia watu siwezi ng'ang'ana tu kwa sababu ya shamba, siwezi. Sababu nikifa ni 6 by 3, ikiwa na mawe chini ni by 4, ikiwa ni mchanga soft wanaendanga deep kidogo hapo tu. Bwana asifiwe sana. So uking'ang'ana, oh, mpaka yangu inafika hapa, mnakosana na jirani kwa sababu ya mpaka. Bwana asifiwe. Mimi wakati walikuwa nalima barabara kuteremka huko kwetu, nilisema siwezi weka fence. Pima mahali wale walikuwa wakipima ati naambia pima ndugu yangu, pima unataka ifike wapi? Sitaki kuanzana tunabarabara kwa sababu yako takalilika sasa. Yaani itanisaidia mimi nikifa siwezi zikwa kote. Kadogo. Lakini tunakosana. Watu wanakatana mapanga, watu wanaendania kwa wachawi kwa sababu ya kasehemu. Bwana asifiwe sana. Maombi yako hayawezi fika. Unalia unasema mbona mimi sisikii maombi Mungu, ni kama Mungu hayuko. Hiyo kanisa haina Mungu. Ni wewe umetoroka Mungu kwa kutosamehe. Bwana asifiwe sana. Tujifunze kuachilia, tujifunze kusamehe watu. Inasema ole wako. Nataka ufungue hiyo Mathayo 18:7 hiyo. Usome tena watu wasikie. Ole wako wewe, ole wako. Inasema nini?
Mathayo 18:7 inasema, ole ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha.
Ole wako wewe uletaye jambo la kukosea. Mambo in Kile chochote kilichoandikwa kwa Biblia kipo. Kukosewa kupo. Kukosewa kupo, na pia akasema tusamehe. So lakini wewe ambaye unasababisha kukosea, kukosana, watu wakosane, ole wako wewe. Ole wako wewe. Tusamehe ili maombi yetu yaweze kusikika. Maombi yetu yatasikika tu kama sisi tutasamehe. Je, kuna mtu ambaye hujasamehe maishani mwako? Je, kuna mtu unahisi moyoni mwako haujamsamehe? Amesababisha unapitia hali ngumu, amesababisha ni kama Mungu ako mbali na wewe, amesababisha unalia sana. Kuna mtu yeyote umembeba kwa moyo? Je, kunaye yeyote? Samehe huyo mtu, mwachilie, na Mungu atasikia maombi yako. Jambo la tatu, the activity of the tormentor are invited by the action of unforgiveness. Activities of the tormentor is invited or are invited by the actions of unforgiveness. Kazi za mwovu, kazi za mtesi zinaalikwa tu na kutokuwa na msamaha, zinaalikwa na kazi ya ambayo si ya msamaha. Mahali hakuna msamaha, basi mtesi huingia pale kukutesa wewe. Atatesa moyo wako, atatesa mwili wako, atakutesa vilivyo. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo anaingia. Nilitaka kusomea hiyo kitabu tu, bado unisomee 34 na 35. 34 na 35.
Matthew 18.
34 and 35.
Biblia inasema hivi: Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Soma tena mstari wa 35. Huyu ni mtu aliyekasirika na akaamua ashtaki huyo mtu. Hapo ndipo ilikuwa wanapeana kama parable hapo.
Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyotenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Wewe usiposamehe mtu, basi Mungu hukupeana kwa watesi wakutese, kwa sababu huna msamaha ndani yako, anakuachilia. Yeye hahusiani na hiyo, anakuachilia. Bwana asifiwe sana. Utateseka kwa sababu ya kutokuwa na msamaha, kwa sababu ya tu neno ya kusema pole, nisamehe, nilikukosea, nisamehe. Unajua kuna watu wako na kiburi kimewaingia, hawezi sema tu pole, I'm sorry, forgive me, ama aende tu kwa mtu nimekusamehe. Anaona hapana, nitakuwa nimeshukika sana chini. There is what we call the ego. Hiyo kujisikia. Kujisikia kunafanya watu wanateseka. Magonjwa mengi watu wanapitia si kwa sababu ati ni magonjwa, ni kwa sababu wewe umeialika magonjwa hayo kupitia kutokuwa na msamaha. Unabeba mtu kwa kifua, inafika mpaka inafanya unakuwa na msukumo wa damu ama pressure. Watu wengi tunakuwa na pressure si kwa sababu pressure imekuja na magonjwa. Pressure wewe ndio umejitakia. Ukisikia tu jina Miriam unasikia hapana, yaani moyo wako unakwazika sana. Unakwazika, unasikia hapana. Na katika hiyo hali ya kukasirika kwa moyo, hapo ndipo magonjwa yanakuja. Bwana asifiwe sana. Unaanza madawa. Unaanza madawa. Si hata uko na pressure. Ni wewe mwenyewe umeileta kwa kutosamehe mtu. Achilia huyo mtu. Ambia Mungu, namwachilia huyo aliyenikosea. Na msamehe. Nasamehe huyo mtu aliyenikosea. Ili Mungu wewe pia unisamehe. Anasema unaposamehe pia Baba wa mbinguni atawasamehe. Usiposamehe basi naye pia mbinguni hawezi. Akasema hivyo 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 ndivyo Baba wa mbinguni atawaachilia kwa watesi wale ambao hawasamehi ndugu yao. Bwana asifiwe sana. Msamaha. Ambia jirani msamaha. Ambia jirani samehe mtu. The affliction we go through, the infirmity we go through ni kwa sababu ya kutokuwa na msamaha. Sisi wenyewe ndio tumealika.
Sisi wenyewe ndio tumeachilia, tunateseka kwa moyo. Unapata mtu anakonda, unakonda kwa sababu ya fulani, na yule ambaye ulimkosea amenona, anakula, ako na amani, hajui wewe ulimbeba, wewe ndio umeng'ang'ana naye. Wewe umeng'ang'ana naye, unaumia kwa moyo. Ukisikia jina lake unasikia hapana, sitaki kusikia hilo jina, na wewe ndio unakwazika. Mtu yule ambaye unasema jina lake ni wewe, yeye ako na amani kabisa, mahali hapa analala usingizi. Wewe ukilala tu kidogo, ukiota tu sura yake, kwisha, usingizi imeisha. Usingizi imeisha. Tu anakuwa mpaka na ulcers, hawakuli kwa sababu ya mtu. Mafikira yetu wameweka kwa huyo mtu, ila hali huyo mtu anaendelea na mambo yake, hajui kama ulimbeba. Bwana asifiwe sana. Hajui kama alikukosea. Pengine alizungumza jambo tu katika hali ya mazungumzo, lakini hilo jambo likakukwaza. Yeye hajui moyoni mwake. Wewe umembeba. Achilia huyo mtu ili Mungu aweze kusaidia, ili Mungu akuhifadhi na wale watesi. Lakini wewe usiposamehe, anasema atakupeana. Si mimi nimesema, mstari wa 35 kwamba atakupeana kwa watesi, wakutese kabisa. Wakati unafanya hivyo, unaalika shetani alete watesi wa kila aina, magonjwa, ukosefu wa fedha, unang'ang'ana vitu havisongi. Saa hiyo unaomba mpaka unaanza kusema hiyo kanisa haina Mungu kabisa, mimi nahama hiyo kanisa haina Mungu. Ila hali wewe ndio umebeba watu, umebeba mchungaji, kwa sababu Mungu alimpa ujumbe siku moja akahubiri hapa, ukaona ni kama amekuhubiri wewe. Na neno inasema katika Timotheo kwamba neno ambalo linahubiriwa hapa ni la kuturekebisha, kutuonya, mambo kama hayo, kuelekeza. Sasa wakati limekuja likuonye, likutandike, wewe unaona wewe ndio umehubiriwa. Ulitaka nani ahubiriwe na wewe ndio ulikuja church? Wewe ndio umekuja kanisa, ulikuwa unataka yule ako nje hajafika hawezi kuhubiri. Ama ujumbe umekuja mtu unatoka, ujumbe hiyo ilikuwa yako bwana. Wewe hiyo ni yako. Ukiwa na hiyo ndio ujumbe ilikuwa yako, my friends, ulitoka nini? Ujumbe ni ya yule ambaye hapa, yule ambaye hayuko huwa si yake. Mungu alikuandaa wewe na akasema siku ya leo ukuje. Lakini leo niliomba hapa ombi nikasema wale ambao wanakataa tu kuja kanisani makusudi, niliambia Mungu awakosesha amani. Wale walikuwa hapa tukiomba. Niliambia Mungu, nasimama hapa, wakosesha amani mipango ile wanaopanga yao kivyao ili watu wasikuje kanisa. Hiyo mipango nilisema isifaulu. Si ungesema amen. Na utaona utakuja na watu wataleta ripoti. Jumapili nilikuwa nifanye mambo yangu hata ilienda mbaya, lakini haikufanyika. Bwana asifiwe sana. Jumapili iliyopita sikuona mtu hapo kanisani. Alafu nilipotoka nakutana naye anatoka chama. Unatoka wapi? Alikuwa tumeenda chama, ulikuwa lazima uende hiyo chama. Yaani chama ni lazima.
Pesa, pesa.
Ilikuwa Jumapili. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lakini tujifunze kusamehe. Wakati wowote wewe unapoanza kusamehe, wakati wowote wewe unaanza, wakati unaanza kuweka watu katika moyo wako, kuna roho, the demonic spirits unazialika ndani ya maisha yako, zinaanza kuoperate ndani ya maisha yako na zinateremka, zinatoka kwako zinaenda kwa watoto, zinateremka hivyo, unashangaa nini inafanyika kwangu, but wewe ndio chanzo. Bwana asifiwe sana. Usiruhusu mambo kama haya yafanyike. Nikakwambia magonjwa yale tunapitia, sisi wenyewe ndio tumealika kwa sababu ya kutosamehe watu. Tunapitia hali ngumu kila wakati, kuuma na kichwa, unashangaa nini? Umepepana na mtu, hutaki kumuona akiwa mbele yako, hutaki, unasikia tu umekwazika, lakini tu lazima njia hiyo lazima apite na wewe upite. Sasa hakuna namna, unaenda unaanza kunung'unika, hii mtu hiki mtu mpaka kichwa inaanza kuuma. Na wewe jamaa sasa anajiendea tu, haleluya, anaimba wimbo wake, anamtukuza Mungu, Mungu anamuonekania, Mungu anamuongoza. Wewe saa hiyo kwa sababu umekwazika, unasikia pa pikipiki imekupiga, sababu akili iko kwa mtu na unagongwa na pikipiki. Msamaha. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne ambalo unafaa ujue ni kwamba access to grace is hindered. Access to grace is hindered. Kufikia neema kumezuiliwa. Neema huwezi ifikiria kwa sababu ya kutosamehe watu. Soma Waibrania 12:15.
Hebrews chapter number 15, 12 verse 15. Hebrews 12:15. Ukiwa na msamaha utasaidika. The Bible says, looking diligently lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness spring up trouble you, and thereby many be defiled.
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wenye wakatiwa unajisi kwa hilo.
Shina la uchungu. Wakati utakuwa na shina la uchungu moyoni mwako, neema imezuilika, huwezi kuwa na neema juu yako. Where there is no grace, all people have what we call disgrace ama aibu. Mahali hakuna neema, kunakuwa na aibu. Na aibu hii imesababishwa na uchungu. Kuweni makini msije mkakosa neema kwa sababu ya kuruhusu uchungu wa moyo ukufanye uwe mbali na hiyo neema, upate aibu. Watu wengi wanapata aibu kwa sababu neema ikikuondokea, aibu, kwa sababu utakuwa wazi, shetani atakuangaliza venye anataka, aibu itakupata. Bwana asifiwe sana. Aibu itakupata moyoni. Amen. Kwa wale ambao mnatafuta hicho kitabu tumesema Waebrania 12:15. Hebrews chapter number 12:15. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo pia inamaanisha kwamba unaishi maisha ya kung'ang'ana. Mahali hakuna neema, utang'ang'ana sana kwa kila jambo. Ndio jambo ulifanikishe, utang'ang'ana kwa sababu ni unang'ang'ana na nguvu zako, hakuna neema. Lakini mahali kuna neema, mahali msamaha umeshuka, neema hushuka na jambo linaanza kufanyika. Unapata jamii zinanawiri, ndoa zinanawiri, kanisa inanawiri, kwa sababu kanisa ya kwanza ni jamii. Kama jamii kwa nyumba hamna msamaha, kanisa lote limeharibika. Bwana asifiwe sana. Niliambia mtu, we are not perfect. Na there is no perfect church. And if you find a perfect church, don't join that church. Hakuna, sisi si wakamilifu na hakuna kanisa iliyokamilika. Kile tuko na udhaifu, so kanisa pia iko na udhaifu. So ukiona kanisa iliyokamilika, usiingie hiyo kanisa, sababu wewe si mkamilifu. Ukishaingia tu hiyo kanisa, hiyo kanisa basi haikui tena kamilifu, sababu wewe ambaye si mkamilifu umeingia ndani. Bwana asifiwe sana. Msamaha, msamaha, msamaha. Kanisa itakuwa wakati kuna msamaha unatembea kwa jamii, watoto wamesameana na wazazi wao, wazazi kwa wazazi wamesameana, umesamehe yule jirani, na pale kunakuwa na amani. Neema ya Mungu inashuka, neema ya Mungu inashuka. So mahali neema ya Mungu imeondolewa, kung'ang'ana kupo. Utang'ang'ana ndani ya maisha, utang'ang'ana kwa kazi, unashindwa nini inafanyika. Unafanya kazi kama ndovu, lakini unavuna kama mchwa. Unang'ang'ana na nguvu yote, lakini kile unapata ni size ya mchwa kadogo ama chini kadogo sana. Tumia nguvu yote, lakini kile unachopata ni kadogo, kwa sababu shina la uchungu liko ndani yako, limesababisha neema kutoka. Basi unang'ang'ana kivyako. Tualike msamaha ndani ya maisha yetu ili neema ikuje, ili neema ikuje. Bwana asifiwe sana. Jambo la tano, bitterness or unforgiveness is a poison that troubles the system of a man. Bitterness or unforgiveness is a poison that troubles the system of a man. Kwamba uchungu ama kutokuwa na msamaha ni sumu ambaye inaharibu mfumo ni system, mfumo wa mwanadamu, yani system ya mtu, system ya mtu inaharibika kwa sababu ya uchungu na kutokuwa na msamaha. Mchungu moyoni utakuwa na msamaha. So wakati wewe unakuwa na uchungu ndani ya moyo, unaalika watesi wakuja wakutese. Watesi watakutesa. Uchungu huo ama kutokuwa na msamaha inaalika shida. Shida zinaanza kukuja. Sumu shetani anatumia hiyo, inaleta Shida ndani ya maisha yako, unateseka, unateseka, unashindwa nini kinafanyika na mimi maishani mwangu. Kumbe ni mtu tu ambaye hukusamehe, ni mtu aliyekukosea na wewe ukamweka, ni mtu wewe ulikosea na hutaki kumsamehe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Achilia huo uchungu, achilia msamaha. Aliyekukosea msamehe, uliyekukosea omba msamaha, na Mungu ataingia kati, ataleta hiyo neema tena juu yako, atakusaidia na uchungu ataondoa, na system yako itakuwa sawa. Jambo la sita, unforgiveness and bitterness defile the spirit of man. Unforgiveness and bitterness defile the spirit of man. Kutokuwa na msamaha na kukuwa na uchungu inachafua roho ya mtu. Roho yako inachafuka kwa sababu ya uchungu ulio nao na kwa sababu ya kutokuwa na msamaha. Unafanya unaishi maisha ambayo roho yako imechafuka. Your spirit is defiled. Umechafuliwa roho, haiwezi unganika na roho ya Mungu. God is spirit. So your spirit speaks to the spirit. Spirit to spirit speaks. Roho na roho huzungumziana. So wakati wewe unapoomba na roho yako, your spirit iko defiled, imechafuliwa na uchungu, basi roho wa Mungu naye hujitenga, kwa sababu hataki pia achafuliwe na hiyo yako. So anapojitenga, basi hapo mwanadamu hupitia shida mingi sana. Mwanadamu amefungulia mlango wa shida na matatizo. Unafanya mambo unashindwa, nini? Mungu ulienda wapi? Kumbe wewe ndio umealika. Wewe ndio umealika. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio umealika. So lazima tujifundishe kuachilia uchungu tuondokee, tuwe na msamaha, tusamee waliotukosea, tusamee wale wewe ulikosea mtu. Enda omba msamaha, mwambie ndugu, nilikukosea. Najua hujui kama nilikukosea, lakini siku ipo, siku moja nilitamka neno mbaya kukuhusu. Siku moja nikazungumza uongo kukuhusu. Naomba ndugu nisamee. Siku moja nikasema jambo la uongo mahali kukuhusu. Naomba unisamee. Na wewe ambao uliokosewa, umebebana na mtu, mwambie ndugu, ulinikosea lakini hujui kama ulinikosea, but naomba unisamee na pia mimi nimekusamee. Nikuachilie, nikuachilie msamaha. Bwana asifiwe sana. Tujifunze msamaha. Tujifunze msamaha. Watu huko nje wanaumia sana kwa sababu ya kukosa msamaha. Ndoa nyingi zinapitia shida nyingi kwa sababu ya hiyo neno msamaha. Hiyo neno ni ndogo sana, lakini ndiyo imebeba, ndiyo itakubeba wewe ikuingize mahali, ndiyo itasababisha neema ya Mungu ikuwe juu yako, ndiyo itasababisha maombi yako yasikike, ndiyo itasababisha uchungu hautawahi kuwa nao, ndiyo itatoa magonjwa yote. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusamehe watu, tuachane na uchungu. Tukiwa nayo itachafua roho, itachafua roho yetu, itachafua roho yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So wewe utaalika tu hiyo hasira na hatred wewe mwenyewe kwa sababu ya kutosamehe. Mpaka unachukia tu mtu, machukizo tu, unachukia mtu tu sababu jina ikitajwa tu Charles, unasikia sitaki kusikia hiyo jina kabisa. Huyo mtu usiniambie kuhusu huyo mtu, sitaki. Uko na uchungu ambaye inazuia baraka zako. Bwana asifiwe sana. Watu wengine baraka zetu ziko na huyo mtu ambaye hujamsamehe. Haujamsamehe na ndio baraka zako zimezuiliwa. Wakati tu utasema Mungu nimemsamehe, na uende hata umwambie ndugu nimekusamehe, basi hapo Mungu amefungua baraka. Mungu anafungua baraka. Bwana asifiwe sana. Wakati tunajifunza kusamehe, wakati tunajifunza kuachilia wale watu tumewabeba, basi hakutakuwa na uharibifu ndani. There shall be no damnation. Uharibifu hautakuja. Ya saba, unforgiveness and bitterness brings damnation in eternity. Unforgiveness and bitterness brings damnation in eternity. Kwamba kutokuwa na msamaha na uchungu inaleta uharibifu wa umilele. Yaani mambo inaharibika until Jesus comes. Kwa sababu ukibeba msamaha Hausamehi mtu kwa muda, mambo mengi huharibika sana hapo. Kuna mambo mengi unapoteza. Kuna baraka nyingi ambazo Mungu alikuwa amekuandalia tarehe fulani, zinaenda hivyo kwa sababu ya hiyo kutosamehe na kukuwa na uchungu. Zinasababisha uharibifu. Tunakuwa na uharibifu moyoni. Soma Ufunuo wa Yohana 21:27. Revelation chapter number 21:27. The Bible says, and there shall in no wise enter into anything that defiles, neither whatsoever worketh abomination or maketh a lie, but they which are written in the Lamb's book of life.
21.
21:27.
Biblia inasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Praise the living God. Bwana asifiwe. Kuna mambo wewe, kuna watu wengi watajipata jehanamu, si kwa sababu walifanya dhambi, lakini kwa sababu ya hiyo neno kutokuwa msamaha. Haujawahi kunywa, haujawahi danganya, haujawahi fanya nini, lakini unajipata uko jehanamu kwa sababu tu haukusamehe yule mama, haukusamehe yule ndugu, haukusamehe yule fulani. Uliwabeba mpaka kufa kwako, umewabeba. Unajipata huko jehanamu. Kwa sababu neema ya Mungu, tunasema mahali tulisoma kwamba katika Hebrews 12 mahali tumesoma, neema ya Mungu huondoka mahali kuna uchungu na kutokuwa na msamaha. Huwa inaondoka. So unakuwa peke yako. Unakuwa tu peke yako. Umeanikwa pale, pigwa na jua la maisha, tabu za maisha zote zinakutandika mpaka kufa kwako, kwa sababu tu uchungu uliokuwa nayo na kutokuwa na msamaha. Bwana asifiwe sana. Huduma nyingi haziendelei kwa sababu ya chuki na kutokuwa na msamaha. Hata kanisa mambo hayasongi kwa sababu kiongozi huyu wa hiki kundi asalimiani na hii, so mambo hayasongi. Bwana asifiwe sana. Kikundi kila anachoongoza hakiwezi songa mbele, mnabaki nyuma tu, matatizo tu, kwa sababu ya fulani alikukosea. So siwezi enda. Nitumie mfano wa sales. Unapata Ijumaa, siwezi enda sales kwa sababu fulani mimi sisikizane na mtu fulani. Ah, huyo mtu mimi simpendi. Huyo mtu sitaki mambo yake. Alinikosea, alizungumza vibaya, simtaki. Baadaye nani anaumia? Wewe ambaye haujaenda kumwabudu Mungu na kumfanyia Mungu na pia kufanyia moyo wako kufanyiwa kazi, wewe ndio unapoteza. Bwana asifiwe sana. So huduma hazisongi, mambo hayasongi kanisani kwa sababu tumebebana. Tumebebana. Ati kwa sababu nilisoma hapo mstari na hiyo mstari ikakuumiza sana, sasa wewe ulinibeba. Kwa sababu sikukusaidia kitu fulani, wewe ulinibeba kwa moyo. Nilizungumza jambo mimi kwa sikujua kwamba ninakuumiza, lakini hilo neno ukanibeba kwa sababu ya hilo neno, na wewe baadaye mimi sijui, lakini wewe ndio unaumia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. John chapter number 1 John chapter number 3. Yohana wa kwanza 3:14 na 15. Nasema, we know that we have passed from death unto life because we love the brethren. He that loveth not his brother abides in death. Whosoever hates his brother is a murderer. Hiyo ni Biblia. And know that no murderer that had eternal life abiding in him.
Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, maana twapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wala hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Soma hiyo mstari ya mwisho tena. Si mimi nataka usikie maneno yanayotoka kwa mstari.
Kila amchukiaye ndugu yake
Wewe ambaye unachukia ndugu yako, wewe ambaye unachukia huyu ndugu ambaye umekaa naye kwa hii kanisa, wewe ambaye Huyo ndugu pale nyumbani, wewe ambaye unachukia yule jirani wako, umelinganishwa sawa na nini?
Ni muuaji,
Muuaji. Na mnajua kwamba muuaji afanye nini?
hata ingia uzima wa milele.
Hata ingia uzima wa milele. Nimekwambia wakati wewe utajipata jehanamu usishtuke, ni kwa sababu ya yale maneno. Uchungu. Uchungu umelinganishwa sawa na muuaji. A murderer. Bitterness imelinganishwa sawa na murder. Uchungu. Uchungu. Wewe umebeba uchungu, yani uchungu wa moyo. Uchungu ukiona nani ni uchungu tu, unasikia moyo uchungu. Unalinganishwa sawa na muuaji. Ndio nilikukosea, lakini wewe umebeba uchungu, unalinganishwa na muuaji. Bwana asifiwe sana. You need to let go. Kuna watu wanasema I can't let go that. Siwezi achilia mtu. Huyo mtu sitaki mambo yake. Sitaki, usiniambie jambo lake lolote. Wewe ndio unajiumiza. Wewe ndio unajiumiza. Let go that person. Let go that bitterness in your heart. Achilia huyo mtu, achilia huo uchungu ukuondokee, ili mlango wa neema ukuje ukufunike, ili baraka Mungu aanze kuleta kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalize kwa kusoma mstari kitabu cha Ayubu 1. Ayubu 1:3 mpaka 1 mpaka 3. Biblia inasema there was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was perfect and upright, and one that feared God and eschewed evil. Soma tu hapo mpaka mahali nimesoma.
Ayubu 1:1. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha
Hapa tunaona Mungu ndiye anayetoa inaitwaje? Testimony inaitwaje?
Shuhuda.
Ushuhuda. Mungu ndiye anayetoa ushuhuda kuhusu mtu mmoja. Mungu anaweza simama atoe ushuhuda kukuhusu. Hapa tunaona Mungu akitoa ushuhuda kuhusu Ayubu. Akasema kulikuwa na mtu mmoja katika mji wa Usi anaitwa Ayubu, naye alikuwa mtu mkamilifu, mtu ambaye anatoroka maovu. Je, Mungu anaweza toa ushuhuda kukuhusu? Mahali ulipo jiulize swali, Mungu anaweza simama atoe ushuhuda kunihusu? Hapa tunaona, lakini baada ya Mungu ametoa huo ushuhuda, tunaona baba Ayubu anakuja kupigwa na mapigo fulani. Tunaona yeye anakuja, lakini hakugeuka Mungu wake. Hakuenda kando na Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Alikaa chini akijisugua, akijigwaragwara mwili wake, akijikunakuna kila mahali. Kila mahali imeumia. Marafiki wake walikuja. Biblia inasema mara siku 7. Lakini walipokuja siku ya 7 wakasema huyu mtu amekosea Mungu. Ndio maana Mungu anamwadhibu kwa makosa yake. Huyu mtu amekosea Mungu. Lakini ukisoma Biblia hakukuwa na kosa lolote Ayubu alifanya. Hakukuwa na lolote. Wakati alipitia hiyo mateso yote, akapitia mambo hayo yote ambayo ni Mungu aliruhusu apitie ili aambie shetani kwamba huwezi kugusa huyu mtu. Huyo mtu uwezani. Watu wote walitoroka. Hakuna yeyote. Mpaka mke wake akamwambia, tusi huyo Mungu ufe. Tusi, mtusi ufe. Watu wote na macho wakamtoroka. Lakini unaposoma Ayubu, nataka tusome Ayubu 34 mstari wa 7 na 8. Mstari wa 7 na 8. Ayubu, tuone Biblia inasema.
Ayubu 38:7 na 8, Biblia inasema, je, ni mtu gani mfano wa Ayubu, anywaye mzaha kama maji, atembeaye na hao watendao uovu na kwenda pamoja na watu wabaya?
Alafu umemaliza Somee 13:4.
Ayubu 13.
13:4.
13:4 Biblia inasema hivi: lakini ninyi hubuni maneno ya uongo, ninyi nyote ni matabibu wasiofaa.
Huyu ni Ayubu aliyekuwa akijibu wale watu marafiki waliokuja kumwambia kwamba wewe ulimkosa huyu jamani, kama alikosea. Akawaambia nyinyi wote mnabuni maneno ya uongo. Wakati wewe utatamka neno la uongo kuhusu mtu, unatamka uongo kuhusu fulani ili mkosee. Biblia imesema katika Mathayo 18:7, ole wako wewe, ole wako wewe ambao unaleta watu wakosane, ole wako wewe uletaye kukosana katika maboma za watu, katika kanisa, katika ulimwengu. Ole wako. Ayubu akawajibu akawaambia, nyinyi wote mnabuni maneno ya uongo, mnabuni maneno ya uongo. 16:2 inasema nini? 16:2.
16. Nimesikia maneno mengi mfano wa haya, ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha.
Nyinyi wote ni wafariji wenye kutaabisha. Umeenda kutembelea mtu kumfariji, kumtia moyo, lakini mwishowe unazungumza maneno ya kuumiza huyo mtu moyo, unazungumza maneno ya kuumiza. Akasema nyinyi wote ni wafariji wa mnataabisha. Alikuwa na wajibu walipokuja kusema huyu jamaa amekosea Mungu, huyu jamaa amekosea Mungu, ndio maana Mungu anampitisha mambo kama mambo waliyosema ni ya uongo. Kuna wengi wamesema uongo kukuhusu, kuna wengi wameenda mahali wakakaa wakaongea uongo kukuhusu. Watu kama hao ni watu wa kuleta kutaabisha mtu moyo, na kama wewe ni mmoja wao, naomba Mungu akusaidie, akusaidie utoke ndani yako. Mungu akusaidie uchungu ulio nao ndani ya moyo, achilia wa uchungu huo, kutokuwa na msamaha ambayo uko nayo ndani ya moyo, Mungu akuondolee huo moyo wa jiwe ambao uko nao, si wa nyama, moyo mgumu. Mungu akusaidie uondoke, na utaponya mioyo za watu wengi kupitia ibada yako. Father, we bless you, we give you praise. We thank you, Lord, because of this message, the power of unforgiveness. Father, Lord, I pray, Jehovah God, may you forgive us. Forgive our hearts. In one way or the other, Lord, we've wronged people. Without knowing, Jehovah God, we wronged them. I pray in the name of Jesus Christ, the Son of the living God, who said on the cross, Lord, forgive them, for they don't know what they are doing. Father, we ask for the same. We ask for forgiveness. Forgive us, O Lord. Forgive our trespasses. Forgive us, Lord, as we forgive them that have trespassed us, O Lord. Father, Lord, lead us not into temptation, but deliver us from all evil. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. God bless you. May God keep you. May God see you through the week. May the blessings of the Lord dwell with you richly. In Jesus' name, amen.